Waziri Mkuu amfuta kazi mwendesha mashitaka aliyekuwa anamchunguza kwa mauaji ya rais. Ariel Henry, Waziri Mkuu wa Haiti, amemfukuza kazi mwendesha mashitaka mkuu wa taifa hilo Bedford Claude kufuatia uamuzi wake wa kutaka kumfungulia mashitaka ya mauaji ya Rais Jovenel Moise. Uamuzi wa waziri huyo mkuu umetajwa na wachambuzi wa masuala ya kisiasa nchini Haiti kwamba unaweza kuitumbukiza Haiti katika mzozo mpya wa kisiasa. Nafasi ya Claude imechukuliwa na Francis Louis Juste, mwendesha mashitaka aliyesimamia kesi iliyohusisha vifo vya zaidi ya watoto 12 waliotokea katika kituo cha watoto yatima mjini Port-au-Prince mwaka jana. Wiki iliyopita, Bedford Claude aliyekuwa mwendesha mashitaka katika kesi hiyo alisema rekodi za simu zinaonyesha kuwa mtu anayeshukiwa kuwa mpangaji mkuu wa mauaji ya Moise aliwasiliana na Waziri Mkuu Henry usiku ambao uhalifu huo ulifanyika. Amesema waziri mkuu na mtuhumiwa huyo aliyefahamika kwa majina ya Joseph Baido kwa sasa hajulikani alipo. Mwendesha mashitaka anasema Baido na Waziri Mkuu Henry walizungumza mara mbili kwa kipindi cha dakika 7 kila mara. Baido alikuwa afisa katika Wizara ya Sheria na ambaye Henry amekuwa akimtetea anadaiwa kutoroka na hajulikani alipo. Vitendo vya kuleta mkanganyiko na kuzuia haki haviwezi kukubalika. Wahusika wa kweli na waliopanga mauaji ya Rais Moise watafunguliwa mashitaka na wataadhibiwa kwa vitendo vyao hivyo, alieleza Waziri Mkuu Henry. Henry ambaye ni daktari wa upasuaji aliteuliwa na Moise kushika wadhifa wa waziri mkuu siku chache kabla ya kuuawa kwake, na anajinasibu kutaka kuleta maelewano kati ya mirengo mbalimbali ya kisiasa. Hata hivyo, kuibuka kwa madai yanayomhusisha na mauaji ya Rais Moise yanaifunika adhima yake ya kuleta maelewano ya kisiasa nchini mwake. Haijawa wazi iwapo kuondolewa kwa Claude kutakuwa na athari yoyote katika kesi hiyo, ila wachambuzi nchini humo wanasema kuwa hawatarajii mengi kuhusiana na kesi hiyo kubadilika kwa sababu uchunguzi upo mikononi mwa jaji. Hapo Jumatatu, waziri wa sheria nchini humo Rockfeller Vincent aliagiza polisi ya Haiti kumuongezea ulinzi Claude kwa sababu alikuwa amepokea vitisho kwa kipindi cha siku 5. Makarani wa koti wanaripotiwa kwenda mafichoni baada ya kupokea vitisho vya kuuawa iwapo hawatobadilisha baadhi ya majina na taarifa katika ripoti zao. Mbali na hayo, jaji mmoja aliyepewa jukumu la kusimamia uchunguzi katika kesi hiyo alijiuzulu mwezi uliopita kwa kile alichosema ni sababu za kibinafsi, lakini mmoja wa wasaidizi wake alifariki kwa njia ya utata.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.